Simanzi na vilio vimetawala ni baada ya mwanafunzi Abigail Emmanuel kuuawa kikatili kwa shoka na baba yake mkubwa. Haya yamejiri Julai 12, 2025 wakati wa mazishi ya mwanafunzi huyo kijiji cha Mugamo, halmashauri ya wilaya ya Singida mkoani Singida. Abigail Emmanuel ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi Mugamo kuuliwa kikatili siku ya jana Julai 11 na ndoto zake zikakatishwa ghafla kikatili baada ya baba yake mkubwa aitwaye Joel Japhet Dule mwenye miaka 56 kumkata kwa shoka kichwani.
Muda wa saa 12 yule mhalifu alikamatwa akapelekwa ofisi ya kijiji, na baadaye basi jeshi la polisi walikuja kwa ajili ya kuweza kufika kwenye tukio na kuweza kutoa maelezo. Baada kuhakiki kwenye taarifa, basi tuliongozana kwenda kwenye mwili ambao tulikuwa tumpeleka kwenye zahanati ya Mugamo. Baada hapo daktari akathibitisha, akachukua taarifa na sisi wakaturuhusu kuchukua mwili kuuleta nyumbani kwao.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Mayunga Rafael Mayunga, ambaye sasa hivi ninakaimu nafasi kamanda wa polisi mkoa wa Singida. Ni kweli ndugu mwandishi wa habari, tukio lilitokea ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 7 kamili mchana, huko katika kijiji cha Mgamo, kata ya Mgamo, tarafa ya Ilongero na wilaya ya Singida. Ni kwamba mtuhumiwa aitwaye Joel Japhet Dule, umri wa miaka 59, naye ni mkazi wa Mgamo, alimwelekeza mtoto wake kwenda kuchunga ng'ombe aitwaye Abigaili Emmanuel Japhet, umri wa miaka 11, anayesoma darasa la 5 katika shule ya msingi Mgamo.
Ndiyo.
Kwa mujibu wa maelezo ya mashuhuda, wanasema binti huyo alikataa, ndipo baba yake alipojichukulia sheria mkononi ya kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani na binti akafariki papo hapo. Mtuhumiwa akakamatwa na yuko mbaroni akisubiri hatua za kisheria dhidi yake.
Na kufuatia tukio hilo, pengine jeshi la polisi lina kipi cha kuiambia jamii?
Watoto wakikosea wanatakiwa kuadhibiwa, lakini adhabu aliyopata Abigaili ni kubwa mno. Wazazi tunatakiwa tuwe tuna kiasi. Sasa ukiangalia sasa madhara yake ni kwamba baba huyu kama atakutwa na hatia atatumikia kifungo na ataacha familia yake pengine na mke wake na watoto ambao utakuwa mzigo kwa serikali. Lakini pia kosa dogo tu limegharimu uhai wa binti. Ukiweka kwenye mizania, sidhani kama binti huyo ambaye sasa hivi ni marehemu aliyepigwa na babake mkubwa alistahili adhabu kubwa kama hiyo. Nitoe wito kwa wananchi wa Singida kwamba watoto ni wetu, tunatakiwa tuwalee katika maadili ambayo watawafanya watii wazazi, lakini pia wanapokaidi, hatuna mamlaka ya kisheria ya kuwapa adhabu kubwa kiasi hiki. Adhabu zetu ziwe na kiasi na si adhabu ambazo zitachukua uhai wa mtu, ambazo kimsingi matokeo yake yanaigharimu serikali, yanamgharimu pia na aliyetoa hiyo adhabu. Kwa hiyo tuepuke adhabu kama hizi, hazina afya kwenye maendeleo ya familia wala nchi yetu.